Hiyo mambo vipi mfuji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kujulishana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatokea hapa na pale, tunakuwa tunakusogezea kiganjani kwako kwa urahisi kabisa. Ni kusii tu uendelee kubaki nasi mpaka pale tamati ambako tutakuwa tunaagana agana hivyo. Na kitu cha msingi cha kufanya ambacho kitakufanya uwe karibu na sisi always ni kusubscribe, ku turn on notification, unakuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa hapa Fety Media. Yaani unapowasha data yako tu pale notifications zinakujia pale kwamba Fety Media wamepost kitu hiki, Fety Media ni nani na nini. Kwa unaenda kuklik tu pale pap na kupeleka moja kwa moja kwenye channel yetu ya Fety Media. Wacha nikwambie Fety Media tunakupenda sana sana sana, na ndio maana hatuchagui wala hatubagui nani tuwe naye na nani na nani. Kwa hiyo tunawapenda kwa sababu habari ambazo tuko nazo ni kila mtu zinamhusu, sio watoto tu au vijana tu au watu wazima tu, yani wote zinawahusu of course. So kitu cha msingi ni kuendelea kukaa na sisi mpaka pale ambako tutakuwa tumesema Fety Media tunaagana bye bye, lakini hao bado sana, kwa sababu kuna mambo mengi makubwa tunayatengeneza studio kwetu, kutakuwa na vitu vikubwa kikweli. Cha msingi ni kukaa na sisi tu mpaka mwisho wa safari ya Fety Media. Niko na mwenzangu ambaye atakwenda kuzungumzia habari kubwa sana ambayo ili make headline kwa wiki mbili kama sio tatu hivi, ikimuhusu Esma Platnumz, dada wa Diamond, na Harmonize CEO wa Konde Gang, na iliwahusisha hawa wawili kama wana date, they are dating each other, ni wapenzi kwa lugha nyingine. Lakini hapa kati tumekuja kuona mambo kidogo yamekuwa tafrani, mambo tofauti kabisa kabisa baada ya mtu mzima Makonde kuonyesha demo wake mpya. Amemshow kabisa this is my new baby in town. So sisi kama Fety Media tukaona sio mbaya, tukaijadili swala, why imekuwa hivi, why vile, why hivi. Cha msingi tu utusikilize na sisi upate ku understand kile ambacho nakizungumzia. Pengine usikia kitu kwa juu juu au ndo mara yako ya kwanza kama unasikia kwamba Esma Platnumz, Dogo Diamond na Harmonize walikuwa katika mahusiano au walikuwa ni wapenzi. So now it's your time to understand more and more and more. Je, la mambo vipi?
Safi vipi?
Salama salama, ishe na semaje?
Mishe Mungu anasaidia, zinasonga, tunaishi, ya mambo yanaenda. Lakini nimkumbushe tu kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye anataka ajiunge na Fety Media, atasubscribe, atabonyeza alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Yeah.
Bana, jiji la Dar es Salaam au mjini kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea na mengine ambayo yalikuwa yameanzaga, lakini tunaona like yameishia ishia hivi. Tukihamia moja kwa moja kwa upande wa penzi hili ambao lilizua utata mwingi sana katika mitandao ya kijamii, penzi la Esma Khan na Rayvanny na Harmonize. Pengine nadhani kwa nini penzi lilikuwa lime make headline sana, watu wakawa wanafuatilia sana sana kutaka kujua undani wa penzi hili, ni ukweli, uongo au ni nini?
Before yani nakumbuka Harmonize ya kuweka wazi kwamba ndo penzi jipya au vipi, ila watu tu wakahusianisha matukio, na kuna baadhi ya wengine wakasema kwamba kabla hajaingia pale WCB alikuwa ni mtu ambaye washaikuwa katika mahusiano, ushaona. Kwa hiyo walivyoona vile vitu na akawa amecheza ngoma ya Single Again kama sikosei, akawa ameicheza. Kwa hiyo watu wakahusianisha vitu, na ukizingatia kabisa pale na kwenye ile nyimbo ya DJ7 mule kuna sauti yake imesikika. Kwa hiyo ndo kabisa ni binadamu yani wakaunganisha matukio. Lakini tumekuja kuona hapa siku mbili tatu nyuma Harmonize ameweza kumuonyesha nani mtu ambaye anatembea naye kwa saizi. Yeah. Na pia imezua mambo makubwa sana baada ya kumuonesha tu. Umeona kina Chibaba wameanza kufunguka mambo mengi sana, ushaona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa upande wa demu wake mpya kikweli mimi sijapata bahati ya kumuona, ila nimepata habari kutoka kwa H Baba kwamba inasemekana kwamba naye kati ya watu ambao washatokaga na huyo Harmonize, demu wa Chibaba naye anahusika humo ndani.
Kwamba yule demu ni Chibaba yule mwanamke. Unajua kwanza Harmonize ni mtu mkubwa, ushaona. Kupitia Harmonize mtu anaweza kupata content, ushaona.
Na tunaona amepotea kweli.
Ya, kwa hiyo hatuwezi jua kama ni ukweli ama ni mtu anataka kurudi mjini, ushaona. Haya mambo yapo, unajua Katika wasanii asilimia nyingi sana wasanii wa Bongo ni watu ambao wanapenda kiki. Kwa hiyo hata akisema hivyo watu watamchukulia kama ni mtu ambaye anatafuta kiki. Inaweza kawa kweli kweli, lakini inaweza ikawa sio kweli. Yeah.
Tukija katika ile penzi moja kwa moja la Esma na huyu mwenzetu Harmonize ambao sasa tuseme kama ndo wamethibitisha rasmi kama sio wapenzi. Kuna watu wamejitokeza na kuanza kumwattack Harmonize kwamba alitoa pesa kwa Esma na ili mziki huo uende wa DJ7, sio ngoma na nini na nini iende. Wewe unazungumzia nini kuhusiana na swala zima ambao bado watu wanaonaga ni makiki makiki tu?
Hamna, hiyo sio kiki. Alafu unajua kwanza Harmonize ni familia. Yaani Esma Harmonize ni kama mtu na dada yake. Kwa sababu Harmonize alikuwa WCB ambao ni lebo ya Diamond, na yule ni kama yule ni dada wa Diamond. Kwa hiyo ni kama familia tu, na walikuwa wanaishi kama familia fresh tu, mtu na dada yake. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu kwamba eti kitu hakiwezekani kisa wamepishana tu mabraza. Wamepishana braza yake na Harmonize, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kinawezekana na sio kiki. Yeah.
Na vipi ni kama wameamua kutuficha kutokana labda pengine familia ilimjia juu Esma, kwa wanataka kuficha ya mambo yawe kisirisiri, ionekane kwamba huyu mwenzetu ana demu mwingine, lakini chini kwa chini waziendeleze wao.
Ukiangalia na yule mwanamke ambaye amemposti Harmonize kidogo ana jina fulani. Kwa hiyo aweza kukubali tu jina lake litumike vivi bila sababu.
Ndio inaweza kuwa biashara wanafanya, inashindikana nini?
Asema kwa sababu wasanii wa Bongo tumewazoea hivyo, lakini mimi siamini Harmonize ni mtu ambaye muda mwingi ukweli, muda mwingi sana yani. Anaweka ukweli kuliko hata uongo. Yeah.
Na kwa nini unadhani kwamba wabongo wengi tunaamini katika uongo sio kweli?
Kutokana na wasanii wetu walivyozoesha, mashabiki wametuzoesha kiki nyingi kuliko nani, kuliko ukweli, ushaona? Yeah, na ndio maana watu wanakuwa wanaamini hivyo yani. Wanaamini tu kwamba na wewe ni kiki, hii ni kiki, hii ni kiki, lakini umesahau kwamba na wenyewe wasanii ni binadamu, wanaishi maisha ya kawaida tu kama ambayo watu ambao wanaishi kumtaani wanapitia. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wengi wamekuwaga yani wameshindwaga kabisa yani wao kuwa single, mashabiki wasijue, au wakiwa mingo mashabiki wasijue?
Sasa wanakwambia msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo kama kioo kila mtu anajiangalizia, anamuona. Kwa hiyo usipokuwa katika mahusiano itajulikana tu, ukali utapungua, jinsi wewe mambo umejiweka. Kuna wasanii wengine hawaonyeshi mahusiano yao. Mimi Alikiba sijaona, ni kama mwaka wa pili sijui ama watatu sijaona.
Yani yeye kabezi na mziki na ndoa zao, japokuwa kulikuwa na mambo mengi yalikuwa kama wameachana, lakini tunaona wakiachana mimba hiyo inakuja, mtoto kazaliwa. Pia wasanii wengine nao tumeona haweki sana kipaumbele na nilio, kama Mwana FA ni msanii mkongwe kidogo, masuala ya relationship yake kidogo hided.
Wakina Ommy Dimpoz wale hatuoni. Yeah. Kwa hiyo kuna wengine wanaishi real life, wengine ndio hivyo. Wanapenda kila kitu ku show off, ushaona? Yeah.
Unadhani ndio inazidi kujenga au kuboresha mziki wao ili watu wawe wanafuatilia kila siku wajue kwamba ana mpenzi gani, anajipia gani kwenye mahusiano yake?
Yeah, ni kila kitu ni imani. Yeah, kama yeye anaamini hivyo basi ndio anachokifanya sawa. Yeah.
Na wewe hiyo ni rahisi kwa wao mambo yao kutokufanikiwa au mambo yao kutofanikiwa mpaka kwenda kukamilisha masuala ya ndoa, na pia labda inaweza ikanachangia hata kwa wao kuchafuliwa rahisi kutokana na mahusiano yao.
Hamna, sema ndio vile mtu tu ameamua tu niishi hivi, niishi hivi, anaishi hivyo. Lakini sidhani kama ni kuchafulia wala nini. Ni yeye tu. Pengine yeye anapenda familia yake ya kimitandao, ushaona.
Na kwa nini sasa unadhani huwa wafika katika stage nzima ya kufunga ndoa, pingu za maisha, wasanii wengi sana
Ndoa ni mipango.
ambao wanakuwa wanaweka wazi?
Ndoa ni mipango. Unajua mpaka mtu umeoa umepitia mengi sana. Unaweza kukuta wasanii wanaachana achana, lakini mwisho wa siku ndio watakuja kuoana wenyewe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana JR, na wacha tumwachie nafasi, tumpe nafasi mfaji wetu wa Fety Media naye apate comment mawili matatu, hususan hiki kitu ambacho tumekuleteni leo cha Esma Harmonize na demu wake mpya na nini na nini. So kwa wewe unavyodhani, je, ni sahihi kwa wasanii hawa kushow off sana mahusiano yao? Kama unadhani wako sahihi, comment hapo yes ni sahihi kutokana na status zao, au kama unaona wako wrong pia comment no, haipendezi kwa status zao ambazo wako nazo kuonyesha kila kitu ambacho kinakuwa kinatoka katika maisha yao, especially masuala ya mahusiano. Mimi nikushukuru sana, Na nikusihi uendelee kuwa na sisi Fety Media kwa sababu kuna mengi makubwa ambayo tutakuwa tunakuletea kupitia hapa hapa Fety Media.